Shut up! The man with the Colt 45 says shut up!
Oh yeah. Ndio bwana, hapa linaitwa The Slumdog Millionaire. Filamu inahusu vijana watatu ambao ni Jamali Maliki na Sam Maliki ambao walikuwa ni ndugu wa damu na Latika ambaye alikuwa ni rafiki yao. Jamali na Salimu wamjua baba yao na mama yao mzazi alifariki wakiwa wadogo. Mama yao alifariki kwa kupigwa chuma kichwani wakati wa vita za kidini. Jamali na Salimu rasmi wanakuwa watoto mtaani. Huko mtaani wanakutana visanga na ubaba wa kutosha. Kuna kipindi walijua wanaenda kupewa msaada, kumbe walikuwa wanaenda kutobolewa macho ili watumike kama ombaomba mtaani. Kwa kuwa Mungu ni mwema wakatoka salama, lakini wakapotezana rafiki yao Latika. Huyu Latika alikuwa anapendana sana na Jamal. Baada ya kipindi kirefu Jamali akampata Latika wakaenda kuishi wote, lakini kutokana na ubaba wa kaka yake Jamali akamfukuza mdogo wake na kumchukua Latika kwa nguvu kwa ajili ya kulala naye. Hii inakuwa sababu ya Jamali kupotezana na kaka yake Salimu. Salimu anajiunga katika kikundi cha magaidi huku Latika akiwa mpishi wa bosi wa kundi hilo la magaidi. Latika alikuwa kinyuma uhuru wake na kunyanyaswa na hata alipotaka kutoroka alibainika na kurudishwa. Jamali alipata kazi katika kampuni ya mtandao wa simu. Katika harakati zake kazini anaona kupitia mtandao kipindi kinaitwa Want to Be Millionaire ambacho kilikuwa kinahusu kujipatia pesa kwa kujibu maswali. Jamali anavutiwa nacho na kwenda kushiriki kwa kitega hisia za watu wengi. Upande wa pili Jamali anakutana na kaka yake pamoja na Latika, lakini kimbembe namna gani Jamali atamuokoa mpenzi wake Latika? Katika kipindi cha Want to Be Millionaire Jamali anajibu maswali yote mpaka kufikisha kiasi cha rupia milioni 5 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 150. Waendesha kipindi anashangaa uwezo wa Jamali kiasi kwamba wanampeleka hadi polisi ili kujibu mashtaka kama anafanya udanganyifu wa malaa. Maana hadi profesa asha kwenda kipindi hicho, lakini hakuna profesa ambaye asha kufikisha rupia 40,000. Ukweli ni kwamba yale maswali ambayo Jamali alikuwa akiulizwa ni maswali ambayo amekutana nayo katika maisha yake halisi, ndio maana aliweza kuyajibu. Inagundulika Jamali hakufanya udanganyifu. Hivyo anarudisha uraia na kwenda katika kipindi kumaliza swali la mwisho ambalo akishinda anapata rupia milioni 20 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 600. Lakini pia kikosi hilo swali la mwisho apewe hata 100. Upande wa pili wa usiku huu ambao Jamali atalala tajiri au maskini, Salim kaka yake Jamali anamsaidia Latika kutoroka na kumpatia simu yake. Kwake Jamali alipofika ukumbi wa maswali akaambiwa achagua apewe rupia milioni 5 aondoke zake ama arudishe cheki na ajibu swali la mwisho ambalo akikosa apewe chochote. Na akipata basi anapewa rupia milioni 30 sawa na milioni 600. Jamali akarudisha cheki ya rupia milioni 5 ambayo iliashiria kwamba yupo tayari kwa ajili ya kujibu swali lingine. Jamali akaulizwa swali la mwisho akaanza kucheka kisha akachagua kaka yake ajibu kwa niaba yake, maana katika kumbukumbu zake lile swali kaka yake analifahamu. Simu ikapigwa kwa kaka yake, lakini kwa bahati mbaya akapokea Latika ambaye alikuwa katika harakati zake za kutoroka kwa bosi wake katili. Je, Latika ataweza kujibu swali ili Jamali ashinde milioni 600 au atamfelisha? Vipi kaka yake Jamali Salim baada ya kumtorosha Latika atasalimika kwa bosi wake? Hii ni filamu nzuri yenye maadili ambayo unaweza kuitazama hata na watoto. Filamu hii inaonyesha namna gani watoto yatima wanapitia mateso na unyanyasaji hasa wa kingono. Pia inaonyesha umuhimu wa elimu ya mtaani katika maisha ya kila siku, lakini pia inaonyesha muda mwingine uhitaji elimu darasani ili kufanikiwa. Mtambo wa Gongo DJ namaliza kama ifuatavyo.